Hello guys, welcome back into Van TV Media, Lady Jay TV guys. Aha, niko maeneo ya Migadini, nimpatana hapa na Faza. It's the second time nimpatana na Faza. It's about hii sherehe ya Kiislamu hapa. Hata mwenyewe naona amevalia lile nguo la Kiislamu hapa. Naona ni kama at least leo manze sitatoka bure, at least naweza pata biriani kiasi ama pilau kiasi, kwa sababu ni sikukuu. Ama vipi bro?
Kwanza karibu sana na Eid Mubarak, karibu sana New Notes. Na tutaangalia story ya biriani unaweza pata tutaona tukimaliza au sio? Naam.
Usiniambie kuwa nimekuja kama nimechelewa.
Ah, hapa wajua watu hawachelewi. Kwanza sikukuu kama ya leo iko in plenty. Wewe jua tu kutoka hapa mambo mazuri. Na nashukuru pia, tunashukuru Mungu mwezi wa Ramadhani umeweza kuishi umeisha salama, na hata kama mtu si Muislamu, lakini wale ambao walikuwa around wale Waislamu natumai wamelearn 102 from the fasting period, na pia kuna yale mafundisho labda nini kidogo imetusaidia kiimani na pia kitabia. Natumai sote pia Waislamu wataendelea kuwa na ile, wataendelea na ule ule umoyo wa Ramadhani usibadilike, sio? Naam.
Tukikompea hii Ramadhani tuseme kwa mfungo wa Ramadhani, ukikompea na zile mfungo zingine hizo miaka zenye zimepita, je, unaweza kuwa umeona utofauti wowote?
Mimi kwanza Ramadhani si ati ni tofauti ni mtu. Ushaona? Wewe chenye una experience kama wewe ndo zasema. Kwa hivyo hiyo huwezi ongelea. Hiyo kila mtu ana nafsi yake. Naam.
Sababu unajua before nifike hapa barabarani nimeona labda ile mbwembwe labda ya watu kusherekea kukuja kwa pamoja nini, yani kuonyesha tu yani sherehe iko kama zile sherehe za miaka za nyuma. Naona kumekuwa somehow tofauti kiasi na kumekuwa somehow yani kumenyamaza nyamaza kidogo. Unahisi unaweza kuwa labda ni shida gani? Labda ni uchumi ama nini inaweza kuwa imetokea?
Na mahali tuko kama nchi, personal katika familia, kusema ukweli pia uchumi umechangia, ushaona. Na huwezi sema watu wamesherehekea, kila mtu amesherehekea kwa njia yake, ingawaje watu wengine wanafungua kesho. Lakini ile pia ile siku kutupishana, I think pia ndio imechangia hii watu kutotoka leo. Lakini kesho Jumamosi najua mji utakuwa umejaa. Maana naamini pia watu wengi wa Mombasa watafungua kesho. Naam.
Back to music, sababu nimerudi hapa tena hapa kwenye label yako hapa kwenye studio. Wanasema ni jikoni kuu la kutengeza ngoma haya maeneo ya Migadini. Najulikana kama The New Note Entertainment. Safari ya mziki iko vipi?
Kwanza New Note Entertainment tunaendelea salama, na hii ni mara ya pili, na unajua kila kitu iko na safari. Na mimi nashukuru katika hii safari yetu tuna changamoto, lakini tuna manage kupitia zile changamoto na pia kulearn from zile changamoto. Na kimziki personally niko na mziki mwingi, nilikuwa nikirekodi karibu kila siku. So niko na mziki, ni video sasa nashughulikia video kadhaa. Na venye pia huu msimu umeisha na sasa ni time ya watu kudrop mziki. Tarajieni mziki mpya, mziki wa hip hop, kitu ambaye haijasikika kwa industry. Ushaona? Tutakuja na sound yetu kama New Notes. Na mimi najua ikitoka hivi matatu, klabu, vinyozi, ushaona nani club, ma DJ wataikula. Maanake ni hip hop, hip hop, si mambo ya drill. Hiyo tumekuja na fresh sound sisi. Na mtaona tu mambo yakitoka.
Nikuja tukiulizia kuhusu labda new assignment, labda kuna kitu ni wasanii mmewapata new assignments kwenye New Note. Itakuwa tumetarajia new assignments ama bado?
Sasa hii New Notes kama hatujasaini mtu. Hatujasaini mtu sasa hii ni kama family. Niko na watu wangu, as in wasanii wako, lakini tuni contract, ni mikataba kwa sasa. Kila msanii ako na mkataba wake tofauti. Hivyo ndo tunafanya sasa hivi. Maana watu wanataka kurekodi, lakini kila mtu anataka kuown muziki wake. Na pia naona ni mzuri kupatia mtu freedom.
ya kuchenya anataka kufanya na mziki wake badala ya wewe kushika ule mziki wake. So hiyo ndo kitu mimi nafanya sasa. Msanii akitaka kurekodi simu watu si ati wewe ni msanii wangu, wewe unataka ngoma ngapi hivi? Ah, sawa tutafanya hivi, ni mahesabu tu sasa. So kusign, mimi peke yangu ndo nimejisign sasa ni units.
I hope hiyo itakuwa nzuri sana kusaidia kwa sababu kuna msanii mmoja hapa 006, hapo juzi majuzi juzi hapa alikuwa analia nini yake, ile label, record label yake ime mnyima baadhi ya tuseme mambo na fedha, fedha anaomba mashabiki, sijui nini shida zote, akawa anasema yalala kwa studio nini, yaani kifedha amekuwa chini sana, record label ilikuwa imshughulikii vizuri. Huyu msanii anajulikana kama B Records, sijui kama ulisikia hilo janga na nini, B Classic.
B Classic. B Classic ni msanii mzuri na B Classic mimi naamini bado ako na kipaji. Na kile kipaji, unajua saa zingine katika hii safari yetu ya usanii watu wako na vipaji lakini watu hawajui watatoka vipi. Sasa yeye kile kilichomfanyikia ni kwamba amekuwa tu victim ya zile ya industry. Unaona kwa industry watu wengi wanakuambia ma contract, kwanza ikija mambo na kusign hapo ndo watu wengi wanapotea. Manake mtu hataki kuenda na lawyer, ama yeye ushaambiwa oh, enda kufanya hivi na hivi, ashapromisiwa, usha sign, lakini unajua umesign, umepeana account yako kwa management, management yako unaona mpaka bank account huwezi toa, lakini ndo tengeneza pesa, jina ni zako. Sasa I think vitu kama hizo ndo mtu aje kushukizia baadaye, ah, mbona natoa ngoma ma hit na after hit lakini sina pesa. Waambiwa ah, sisi ndo tuta control pesa yako. So mimi ningesema kabla msanii yote ambaye ana kipaji na anajiamini, kabla aambiwe njoo tukusaini au fanya nini, make sure kuna the right people around you. Unajua sisi wasanii hatuwezi fanya kila kitu, lazima uwe na wale watu ambao wanavaa suti na wewe uvae macheni na matisha, tushaona. Sasa wale wa suti ndio wanashughulikia vitu kama hizo. Naam. So kifa wewe, hizo ndo vitu unaweza avoid, ama unaenda tu kwa mtu ambaye ako na experience, unamwambia ah, wewe ni save hapa, jamaa anataka kufanya na wewe, uonaje? At least pale hautaenda na idea yako peke yako. Lakini pia wanaamini situation kama hizo tumeona pia kule majuu. Kwa hivyo kama mtu ana kipaji na of course kama wewe ni mjanja ukiwa ile wakati ule, kama huku save basi hapo huwezi save hiyo. Ushaona? Maana kiweza save jamaa ndio amechukua muziki yangu. Ah, acha nitokipige muziki kivyangu. Angalia mtu kama kuna huyu Mbongo alisainiwa na Wasafi, akasainiwa na King Kaka. Lakini bado hata kama record labels zinamzuia, hiyo bado yapiga ngoma, bado ya hit. So B Classic mimi naamini ako na kipaji, atatoka, atabounce. Si Nadia pia ilikuwa the same situation na Hellmind Entertainment. Na alivyotoka akaingia Seven Seas. Nadia si ni superstar sasa. So B Classic can do, asi give up. Mimi najua ana nyota bado. Yeah.
Nilikuwa na msanii mmoja hapa kutoka nini Konde Gang nini hapo jana, akawa anaelezea kuwa venye amekuwa terminated nini contract yake ilikuwa terminated pale Konde Gang, ameamua sahi atafungua record label yake. Kwa kweli venye unamfuatilia huyo msanii, je, uko na imani kuwa venye ametoka pale kwenye Konde Gang pale Harmonize, unaona anaweza jistahimili mwenyewe kwa muziki?
Ndo nitarudia pale nikisema kama alikuwa mjanja akiwa pale katika Konde Gang na mzee mzima ako mjanja, ashajifungua, yani ashajisave, ashatengeneza studio zake, basi kuendelea ni rahisi. Lakini shida huwa yaja kama ukitoka pale kwa record label na huna hata kitu ya kujisaidia. Sasa pale ndo mtu sumbuka na anachukua time nyingi ya kubounce back. Lakini kama mtu kama Kili labda amejisota, anajua makaratasi yake, anajua ashajistayarisha, kama venye Next Level alitoka Wasafi. Next Level alitoka Wasafi na bado ni Next Level na anaendelea. So Kili pia nawe anaweza. Ndio, huwa ni hivyo. Juu kila mtu kwa mziki anataka ku own mziki wake. So kunaenda tu mahali una learn, ukisha learn unaenda unafungua ya. Lakini sasa pia kufungua yako usifanyie watu venye wewe ulifanyiwa. Maana at the end of the day hatuna growth tutakuwa tunafanya, ushaona. Patia msanii kwa freedom katika ile contract yake. Ni hivi na hivi, mpe. Unajua tu pia kwa label nyingi mahali tunakosea, tunafanyia msanii kila kitu.
Unajua ukishafanyia msanii kila kitu, ile msanii paka ile ana yani haezi jituma tena. Ashazoea, mimi nitakurekodi na rekodiwa video vinini navalishwa. Yeye atafikiria mambo ya kusave pesa ama kuhustle. Lakini mwambie msanii mimi nafanya 50, utafanya 50. Ile ngoma ikitoka yeye mwenyewe atajua pia mimi nimefanya ka. So hata kesho akienda kivyake atakuwa ashajua, ashalearn ile 50 yangu. So hapo ndo watu pia wasanii wanafeli. Uko na talent lakini learn the industry. Chukua time yako angalie, oya, hapa nikikosea acha nirekebishe hivi. Ndio hivyo.
Sasa tukibaki kwenye sasa hii mtaa ama tuseme tukibaki kwa vijana mayouth, mambo na mziki, kwa sababu wewe bado ni youth, umeangalia vipi vijana wako vipi kimziki ama kujiingiza kwenye sekta ya mziki hii area ya Migadini na maeneo yote ya Mombasa?
Mi kwanza nitaongelea Migadini. Unajua Migadini ndo nyumbani. Na kusema kweli mali tumefika kama Migadini, bado kidogo tu Kenya, bado muda kidogo Kenya nzima itutambue kama Migadini. Tuko na wasanii wakubwa wa Migadini. Kuna wasanii wa tayari, yani inaonekana nyota yao. Tunaanza tuseme tu kama tuko na Mlole Classic, tuko na Taylor Peace.
Yes.
Haya, kama ni maproducer tuna maproducer wazimu.
Kubwa sana.
Tuna toaje Generali, tuna Bronze, mwenye Bronze hata hapa New Notes.
Generali,
Tuna mzee mzima Maximizer, ushaona.
Smizer, yes.
Wasanii tuko na itwaje Rama P, tuko na jamaa hip hop yaitwa Yoso.
Ama pia
Kwanza huyo upande wa hip hop, kusema tukianza kutoka kama wasanii wa Migadini hip hop, naamini kila mtu atatoka na style yake na tuta influence the country. That's what I believe. Mahali si tuko na chenye tunafanya, we will one day Kenya nzima itakuwa inafanya sound yetu. Umeelewa chenye najaribu kusema? So industry wise sisi mimi siwezi tense. Nasema kwa process, na wale ambao wako chini wanaona process ina bubble wanaona. Juzi Taylor Peace ametoa video kali, umeona? Angalia kama ukitaka kujua pia ina grow, look at the rate yenye video zao zina views. Unajua at the end of the day you watch, kila mtu anaangalia. Kila mtu anaangalia.
Inafanya vizuri sana kwenye industry.
Kila mtu anaangalia. Na aminia bado kidogo tu sote tutajulikana Kenya nzima.
Yes.
Na Migadini tuta grow, tuta blow. Naam.
Sasa tukikuja hapa mambo na wasanii, ukawa unataja wasanii, tunaona ni kama jenda imelala kidogo, kuna ulemevu kiasi hapa Migadini. Sijaona wasanii wa kike wakijitokeza uwanjani sana, ama labda ni mimi ndo sina ufahamu nao. Sijaona wasanii wa kike kabisa. Shida inaweza kuwa ni nini?
So kwa safari hii mahali mpaka sasa hivi mahali imefika, imekuwa mission yangu personal ku break chenye umejaribu kuuliza. Yaani nimejaribu kutafuta sana sasa ni wasichana ni wakuze, ama pia si kuwakuza but kuwapatia ile chance ya ku explore kimziki. Na sasa hivi tumefanikiwa, tuko na wasichana wawili, mmoja anaitwa BT na mwingine anaitwa Liz, anaitwa Lydia. So bado wana learn, niko katika ile process, na watu na talent wanapenda, lakini bado wana record. Bado time yao ikifika kujulikana, tutafanya watajulikana. Ama we will expose them when they are ready. Unajua pia saa zingine tusiharakishe tu. Mtu ukijua ukishatoa product ya kwanza kama watu hawaipendi vile, ile feedback wafaa uirekebishe, uifanye the best. So that's what we are doing with them. Na naamini hata nini watatoka. Na wasanii wako by the way, ni venye ni waoga pia. Ni waoga na talent. Kunajua kuna watu bado hawaamini kama kuna talent mpaka waone mtu akifanya ndo. But mimi naamini wako. Watajitokeza tu at some point. Naam.
Alafu sasa tukienda labda na kupromotion ziko vipi? Kwa sababu hapo nyuma nyuma nikija hapa, kuna pia hapo nyuma nyuma nimeona watu walikuwa wanalia mambo na kupromote ngoma zao sana kwenye ma media stations. Je, hiyo kitu inaweza kuwa imebadilika kwa huu muda?
Sasa hii tumebadilika, manake sasa hii roster yetu ama timu yetu ya wasanii ni ndogo. Unajua si pia wakumbuka ule muda ule nilikuwa na wasanii wengi.
Sasa ile ku manage wale wasanii wote, kupush nini ilikuwa ngumu. Na pia ungefanya moja maanake ingekuwa inakaa bias. Lakini madam sasa tuko kidogo ni rahisi, ni program tu tunapanga kabla tu release ngoma, tunajua tunaenda hapa na hapa na hapa. Juu network tayari tushajenga network, tutajulikana huku na huku, ile good loving nini. But sasa time kuja kipromotion, sasa tunajua kwamba kabla promotion unafaa kuwa na budget. Sisi tulikuwa tuendi tu waenda tu, a a. Sasa budget yake, video iko na budget yake, tunafanya kitu kiprofessional. Tuna grow, yani mimi nasema mpaka sasa hivi tumegrow. Ndio maana each and every move tunaenda kufanya from now on itakuwa very different na chenye tulikuwa tunafanya before. Naam.
After mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa ushaisha, ndio labda ulikuwa umeshikilia baadhi ya wasanii wengine walikuwa wanasema tuko kwa mfungo, tuangojea mfungo uishe. Kwa kweli unaweza kuwa umetupangia nini after huu mfungo wa Ramadhani sasa?
Sasa nina ngoma mbili ambapo ni hip hop zote na plan ku release na hizo ndo nafanyia video. So hiyo ndo hiyo that's the farthest naweza sema. Niko na ngoma mbili zinakuja na pia kuna ngoma kadhaa za wasanii tofauti ambao wamepitia pia tu sisi, but tunataka pia wajulikane, zinakuja. Naam.
Na mambo na labda mashows, naweza kuwa tuna expect mashows from Faza.
Shows pia ni kitu ningependa sana. Sure. Ningependa but tunajua leo unajua kwa industry lazima pia na ni wale ile mambo ya kutafuta mapromota nini, ile ndo abitu ni challenge, but mimi naamini ni kitu ambaye tutakuja kuicrack tu. Shana. Mziki yetu ndio tunapiga kwa mashows, but ni zile normal events, kila weekly events, the same venues hivyo. But ile club ama mahali kama Voi venye kama itwaje ile ya piga kesho Melody hivyo, ehe. Ikifika mahali kama hapo ni sasa ni promoter, na pia at this point mi ndo as in niko na boy wangu ni manager, but we still looking for, bado team yetu haija complete. So kama uko pale nje na unaona wewe unaweza manage, wewe ni artist manager na pia wewe ni promoter, unaweza reach out pia mambo ya shows. Tungependa sana ku grace ma stage, unaona, because at the end of the day kuconnect na fans ni muhimu sana. Naam. So we are working on that. Yeah.
Da, we were one on one with the Faza, the CEO of New Note Entertainment. Tulikuwa tunapiga naye story kiasi kwa sababu ashamaliza mambo na mfungo kwake, amfungua pale nikasherehe kiasi kaidi, tupige piga naye story kiasi. Tukimalizia malizia, unaweza waelezea nini tuseme ma youths wenye wako huko nje wanatutizama hapa hivi?
Yo, kwanza big up kwa kila mtu mwenye ana support Van TV na mwenye anatusupport New Notes Entertainment pale Mkubwa Faza. Kwanza pia ningependa kusema kwa hii life, life is a journey. Shona. Na hii journey si short sprint, si ya tunakimbia hapa paka pale unamaliza. Hii unakimbia, unateguka, unaamka tena. Unakimbia, unateguka, unaamka tena. So at the end of the day, kesho wewe ukiamka uone kila kitu yako iende fresh. Usijipige chini. Learn to wake up, mwambie God, oh, mazee ni hivi ni hivi, lakini pia ni free. Mfanye God, mwongea na Mungu kama best yako. Juu at the end of the day ndo anakupatia peace. Juu ukishajua God anajua kwa nini nimefanya hivyo. Una relax. So my youth mazee, as much as tunajaribu kuwa rebels, tunajaribu kuwa nini, you are going find trust yako kwa, yani find God wako. Find Mungu kwanza. Huyo ndo atakusaidia kwa kila kitu. Juu unajua ukifind God unamaanisha uko na discipline. Na ukiwa na discipline, chenye unataka kufanya utafanya. Na itakuja very easy. Kwa nini? Hauna distractions. So hizi ma distractions tuko nayo hapa nje ni mob. Ni mob sana. Na najua pia wazazi wetu wameelemewa yani, na pia sisi tunajaribu kutoa ile uchungu wetu kwa dunia. But wewe tafuta best yako, muongeleshe. Kama unapitia some shit, wewe usiogope kuongea mazee. Tusikae tu tunachoma alafu choma, lakini ile meditation inakusaidia wewe. Unaona? So please, ile sanity to keep to sane na pia to hustle. Tusingojee tu kila kitu tuletewe. Ndio nilikuwa nasema pale pale, mambo ni magumu ndio, Lakini ukipata hata 10 bob yako, si ni fresh? Eh. Learn to use your money wise, kuweni wise tu. Tusitumiwe ati ama tusifanye hasira zetu zitukoseshe yaliyo mbele yetu. Unajua zingine pia tu react out of ile reaction yetu inafanya na machizo wangu kadhaa kwa washiko, jamaa alishikwa shimo juu ya kupiga mtu. Sasa unaona kitu kama hiyo inakuharibia CV yako, inakuharibia yani gava nini, mambo ya serikali, which it's very bad. You are still young, maze. Find something constructive to do. Kama wewe ni msee wa art mazee, wako ni art. Kama wewe ni wa mtu wa class, soma. Usisikize mtu hapa nje ati mimi kila mtu ako na part yake, wewe soma. Mimi niko na talent lakini bado mimi naenda chuo na bado na graduate, nangoja kugraduate hii mwaka. Unaona? Juu najua at the end of the day ni nini mimi nataka. Wewe jua chenye unataka na ukifollow. Bas, mimi nasema hivyo.
Yes. So guys, we were one on one with the Faza, the CEO of New Notes Entertainment. Tumpiga naye story kiasi. And guys, manze, kama haujaingia kwenye YouTube channel yake ya New Notes Entertainment, manze, enda pale subscribe pale na mambo yatakuwa smart sana. Kama huja subscribe kwenye Van TV Media, hebu subscribe hapo, click hiyo button nini ya kusubscribe, nitakuwa fresh sana. Nenda kwenye Lady Jay TV manze, pia ipush. We are on the road to 1K subscribers. Push channel manze, na mambo yatakuwa smart sana. Nenda kwenye Instagram yangu @van_tv_media, na at least we like, unini, we follow, na utakuwa unapata kila udaku ambao unafanyika hii maeneo na Kenya nzima. Facebook nenda pale page Van TV Media, nenda TikTok Van TV Media. I'm on the road to 20K manze followers pale TikTok. Mambo yatakuwa fresh sana, yes.
Na pia Nyashinski, kama unasikia hii ama unaona hii, mazee, ukileta Shin City Mombasa mazee, ndakugrace hiyo stage man. Unaona? Nyash, hii ni yako.
Hiyo ni Nyashinski hiyo. Nyashinski, umeelezewa hapo. Kama umeitazama hii stuff, jua mambo yako fresh sana hapa eneo la Pwani. And guys, let us meet in the next video guys. Bye bye.